Safi kabisa, nikitumai hujambo, ila tu tuwie radhi kwa kuleta taarifa hizi kwa kuchelewa, ila kuli hali nikitumai hali yako iko shwari kabisa, umeshinda vyema, ikiwa ni siku ya Jumanne. Hujambo na karibu katika taarifa zetu za Upeo wa TV47, awamu ni ya saa 3. Mimi ni Esha Omar, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Josephine Ouko. Lakini kwanza kabisa tupate vidokezo.
Mbunge wa Emurua Johana Ng'eno akamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuchochea wakazi kuhusiana na uhamisho wa Mau.
Solidarity forever.
Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu watoa ripoti yao inayomuhusisha naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara na ubadhirifu wa fedha. Tutakufahamisha juhudi za mkazi wa kijiji cha Munyanya huko Kakamega kulikomfanya kuwa miongoni mwa watakaotuzwa tuzo la ubalozi wa amani.
Karibu mtazamaji katika taarifa zetu kiukamilifu. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno hii leo alikamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuchochea wakazi wa Mau kuhusiana na uhamasisho wao. Ng'eno alikuwa pamoja na mbunge wa Chepalungu Gideon Koskei na zaidi ya wawakilishi wadi 15. Huku hayo yakijiri, muungano wa wanaharakati wamesema kuwa lazima shughuli ya kuhamisha wakazi wa Mau iendelee licha ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kukashifu swala hilo. Mwanahabari wetu Salome Muriri ana taarifa hiyo.
Swala la Mau ni donda sugu mno nchini, huku baadhi ya viongozi wakishikilia kuwa ni lazima litatatuliwa iwapo Kenya inataka kusuluhisha swala la rasilimali kama maji katika siku zijazo. Mau si swala geni, ni swala ambalo limegonga vyombo vya habari tangu mwaka 2000 huku likihusisha zaidi ya Wakenya 40,000. Lakini licha ya serikali kujaribu kuwaondoa Wakenya wanaoishi humo, miaka nenda miaka rudi, serikali haijawahi kufaulu.
Look at the animals we have in Maasai Mara. Some of them are migrating to Tanzania. Why? Because of lack of water. The other time, 3 months ago, it was announced clearly that 15 schools were to be closed. That was enough time to show them that the danger was on the way coming. It is high time for those who are living in Mara, and they should know that Mara does not belong only to them, but it belongs to Kenyans. That is where our fresh water comes from.
Na sasa muungano wa wanaharakati wanasema kuwa licha ya swala la Mau kuwa swala lenye uzito mno, serikali haina budi kufanya uhamisho huo iwapo Wakenya wanataka kuwa na maji miaka ijayo.
The Mau issue is purely a Kenyan issue. It is not a Kalenjin or a Maasai issue. Please, let it be clear like that. And that is the purpose of this press statement, that this is a Kenyan issue. And our Minister for Environment should be protected and supported in this initiative.
Na kama itawezekana, kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanasema ati wamenunua msitu wa Mau, mwenye amekuandikia agreement mfuate, mwenye amekuuzia mfuate. Hatuwezi ambia serikali ati wakompensate wahalifu. Wale watu ambaye wako ndani ya msitu wa Mau ni wahalifu, wameingia kinyume na sheria. The titles that I mentioned in there, serikali tayari ilikuwa imeweka gazette notice last week part 1 ya kwamba they stand revoked. So the issue of compensation, tunaambia serikali tunasimama na nyinyi. Saa hizi tuko na mambo mingi sana madeni ambaye tunafaa kulipa katika taifa na mambo mengine mengi sana ya maendeleo na nini. Hatuwezi, serikali isijaribu kwa njia yote kupembelezana na hawa wahalifu. Watu wafurushwe kwa msitu wa Mau, wafuate wale ambayo wamewauzia. Na wale pia wamewauzia serikali, nyinyi pia mnawajua ya kuwa nani aliuza pale Narok, kwa ofisi ya DCI kumejaa agreements na watu wengi wameandika statements. 3 months now, wale watu pia ambayo wameuza msitu wa Mau tunasema wakamatwe na wachukuliwe hatua.
Yote tisa kumi ni kuwa uhamisho wa Mau ni swala ambalo serikali ya Jubilee imeshikilia kuwa lazima litatuliwe mara moja.
Salome Mwirore, TV47.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu ukiongozwa na katibu mkuu wao Charles Mukhwaya hii leo umetoa ripoti yao inayohusisha ama inayomhusisha naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara na ubadhirifu wa fedha. Vilevile waliagiza serikali kuwachukulia hatua ama kuwafuta kazi washukiwa. Mwanahabari wetu Tony Mwirigi anatukamilishia taarifa hiyo.
Solidarity forever.
Huku habari ya kisa cha naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara zikizagaa hii leo, muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu umejitokeza kimasomaso kutoa ripoti yao. Kupitia katibu wao, wanaitaka serikali kuchunguza na kuchukua hatua kali kwa wote waliohusika.
Further, we demand for the dissolution of the Maasai Mara University Council and investigation of all councils of public universities, since they have become the Vice Chancellor's Trojan horse for the plunder and pilferage of resources. We also wish to request that the Directorate of Criminal Investigation, the Ministry of Education, and all Kenyans of goodwill to know that what is happening in Maasai Mara University is a replica of the rot in most public universities. These are issues that we have always said, the rot in our public universities.
Isitoshe, katibu mkuu aliagiza serikali kufanya uchunguzi kwa vyuo vikuu humu nchini ili kuondoa hali ya kutokuwa na imani kwa wanafunzi pindi tu wanapohitimu.
That we expect. If some of these things are not done, because we have been telling the government in our various communications for years, if they don't do it, I don't think the students are going to sit pretty and have trust in the programs that they are being taught or taken through in that university. I don't think even employers in this country will have faith in the type of graduates coming out of those universities.
Kwa upande mwingine, afisa katika bodi hiyo alitaka kung'atuliwa ama kujiuzulu kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara Profesa Mary Walingo ili uchunguzi wa kina kufanyika.
Tunataka kuomba kwanza kwamba Vice Chancellor wa chuo kikuu cha Maasai Mara Profesa Mary Walingo ama ashurutishwe kutoka katika ofisi ama ajitoe mwenyewe kwa minajili ya kuruhusu masuala yote ambayo yanahusikana na investigation yawe wazi na kwamba asiwe hapo kuweza kusumbua masuala hayo. Tunataka mama huyo aondoke kwenye ofisi mara moja, na kama haiwezekani serikali imshurutishe aondoke.
Huku haya yakitokea, ni imani kuwa ukweli kuhusiana na sakata hii utapatikana. Nikiripotia TV47 kutoka Nairobi, mimi ni Tony Mwirigi.
Haya, shukran sana mwanahabari wetu Tony Mwirigi. Na kwingineko kunaarifu kuwa huenda ikawa afueni kwa wagonjwa wa saratani baada ya mhifadhi mazingira Ndura Koimburu kugundua mti ambao huenda ukamaliza janga hilo kwa kuwa tiba. Boniface Baraza anavalia njuga suala hilo la tiba na taarifa ifuatayo.
Kila kuchao jamii zinazidi kulemazwa kutokana na jamaa wao kwa njia moja ama nyingine kuathirika na ugonjwa wa saratani, familia zikilazimika kuuza vipande vya ardhi kando na kuchangisha fedha ili kumudu gharama ya matibabu ya jamaa zao katika mataifa ya kigeni na hasa taifa la India. Hata licha ya Wakenya kuripotiwa kusaka tiba ya donda sugu la saratani katika mataifa ya kigeni, wengi hurejea nyumbani pasi na tumaini na baadaye kupoteza maisha na kuaga dunia.
Miaka miwili ambayo imepita, mama yetu alikuwa mgonjwa sana. Hata alikuwa anashindwa kutembea kwa sababu mgongo mpaka huko chini ilikuwa shida. Hawezi tembea kama hatua mbili ama tatu. Kwa hivyo wakati alikuwa mgonjwa, kwa bahati mbaya tukampeleka Nairobi, wale madaktari wote wa Nairobi. Na nasema hii kwa sababu ni ukweli na hakuna kitu ambaye ninaongeza.
Ila kwa wengi ujio wa uvumbuzi wa tiba ya Mzee Ndura huenda ikawapa wengi matumaini, hasa wale waliokata tamaa.
Kimo ilinikataza kula, ikanikataza, ikaweka gavana kwa miguu, ninakaa gorofa, siwezi kupanda huko juu. Ndura anatumanga dawa na analipia transport.
Ikachukuliwa na kijana yangu. Nilikunywa hiyo mtungi ya kwanza hiyo ya 10 liters. And I'm telling you, through Ndura, Mungu amemtumia na njia ya kipekee sana.
Kwa upande wake, mhifadhi wa mazingira Ndura Koimburi aliyefanikisha uvumbuzi huo, pana haja ya serikali kuwatuma watafiti watakaofanikisha uchunguzi zaidi kwenye maabara ya serikali na pia kusaidia katika uzalishaji wa tiba hiyo.
Mimi ni kushukuru Mungu sababu ya kunionyesha hiyo miti ambayo inatibu ugonjwa wa kansa. Ugonjwa wa kansa ni janga la kimataifa, lakini sasa tumepata a local solution to an international problem.
Ikumbukwe ugonjwa wa saratani haujui kumsaza maskini wala tajiri. Priscilla Oparanya ni mkewe gavana wa Kakamega.
Kansa imechukua watu wengi sana. Mimi almost every weekend we are burying because of cancer. Kwa hivyo tuangalie our lifestyle, tuone ni nini itazuia hii maradhi yenye imetukumba.
Hatua hiyo imeshabikiwa na mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la Seneti, Daktari Michael Mbito.
Tumesema kwamba hizi madawa nataka tuipeleke kwa Kenya Medical Research, KEMRI, wako na department ya alternative medicine ili waweze kuangalia hizi madawa.
Naye waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amemhakikishia Mzee Ndura ushirikiano katika kufanikisha tiba itakayorejesha tabasamu na amani kwenye familia zilizovunjika moyo kutokana na saratani.
Tuweze kuhakikisha this discovery ambayo itasaidia wengi wanaumia na kansa, it is patented and protected.
Kikubwa kwa Wakenya wengi ni serikali kufanikisha utafiti utakaofanikisha uhalisia wa tiba hiyo ambayo huenda ikaondolea Wakenya wengi makovu na masumbuko ya ugonjwa wa saratani. Kutoka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia, nikiarifia TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.
Naam, safi kabisa, itakuwa afueni dunia nzima kwa ujumla. Tukisonga mbele basi ni kuwa watu wanaoishi na ulemavu wanataka serikali za kaunti kutekeleza mswada unaoangazia maslahi yao. Akiongoza kongamano la washikadau, mkurugenzi wa ADA alisema kwamba wako katika harakati za kuunda mbinu maarufu kama index itakayotarajiwa kuwezesha kaunti kuzingatia maslahi ya wanaoishi na ulemavu. Zipora Syokau alihudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa yake.
Watu wanaoishi na ulemavu wamedai kupitia changamoto nyingi ikiwemo kutengwa katika sekta ya ajira, utawala, elimu na nyinginezo.
Katiba imesema vizuri sana, walemavu wahusishwe kwa kila komiti, kwa kila jambo, lakini sana sana public hawafanyi hivyo. Hata kama wanafanya ndio wanafanya, lakini ni jina tu ndio wapeleke kwa serikali, iko mlemavu hapo, lakini uwezo huwezi pewa uwezo, huwezi pewa opportunity ya kufanya ile wewe mwenyewe unajua.
Kwa hatua ya kuhamasisha serikali na taasisi mbalimbali kuhusu mahitaji ya jamii hii, shirika la ADA limebuni mradi maarufu Index unaotazamiwa kutoa mwelekezo wa kuwezesha jamii hii kujumuishwa katika kila sekta.
This is a wider forum and the beginning of that process where we bring stakeholders together at the executive level, within the counties. We bring together disabled persons organizations or representatives of people with disability networks within those counties. And then we also look at the government and the private sector in regard to development. And together we find out what is happening, what is the status on the ground.
Seneta Gertrude Musuruve ameishauri jamii hii ya watu wanaoishi na ulemavu kuvutia hadhira ya watu wengine wasioishi na ulemavu katika mikutano yao ili kuwawezesha kupata usaidizi.
Now when you look at Article 54(2), it clearly states, and it's so clear in the Constitution, 5% of appointive and elective positions to be given to persons with disabilities. It is so clear. But in as much as the law is clear, implementation becomes an issue. Because the implementers are not here with us. We are communicating with each other. We need to have human resource people also involved in our meetings. We need to have top management also involved in our meetings. We need to have the real implementers In terms of employing persons with disabilities also involved.
Mradi wa Index utatekelezwa katika kaunti 5 kwa awamu ya kwanza, ambapo serikali ya kaunti inatarajiwa kuwajibika kwa hilo. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Syokau.
Naam, bila shaka hizi ni taarifa za pekee ambazo zinaendelea kuzipokea, si pengine bali ni hapa hapa TV47 ndani ya upeo wa TV47. Basi tutachukua mapumziko mafupi tuweze kupunga unyunyu, tukirudi tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu, endelee kukutaarifu. Kaskazini mashariki mwa Kenya ni eneo kubwa sana la mpaka mrefu wa nchi jirani ya Somalia. Mara nyingi eneo hili linakumbwa na mashambulizi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab. Mara nyingi pia Wakenya wa maeneo kutoka mbali mbali nchini wameweza kuuawa na kundi la Al-Shabaab, jambo ambalo limefanya jamii hizi zinazoishi katika mpaka huu wa kaskazini mashariki mwa Kenya kupata dhana duni na mwonekano wa kuwa waovu. Lakini George, mfanyikazi katika kaunti ya Wajir, anakanusha dhana hiyo potofu. Isadini Haji anatupa uhondo kamili wa dhana ya kaskazini mashariki mwa Kenya.
Kaskazini mashariki ya Kenya ni eneo kubwa sana na linalopakana na nchi ya Somalia. Mara nyingi eneo hili hukumbwa na mashambulizi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab. Wakenya wa maeneo mengine nchini wameuawa na kundi hili, jambo ambalo liliwafanya kuliogopa eneo hili kwa kuliona lenye maovu. Tunakutana na George, mwanaharakati aliyekuja kufanya kazi katika kaunti ya Wajir na anayekanusha madai hayo.
They're very nice people. Nice, Somalis are nice people. They interact. In fact, I've never been in a place in Kenya where people interact and love each other, very social, and have that Unity and cohesion between and among themselves more than this place.
Kwa sasa George ameweza kujumuika na jamii hizi. Kamera zetu zimeweza kumnasa akipata kopo la chai na marafiki zake katika mitaa ya Wajir.
People here like tea. Yeah, tea. People, when they talk, they like taking tea, and they don't take tea in enclosures, in buildings. They like taking tea at a place like this, on a veranda, just outside in the compound, in the free air. And yeah, we talk and we interact very much. We talk so much. We talk religion, we talk politics.
Mwaka wa 2014 kundi gaidi la Al-Shabaab liliua wafanyikazi wanne wa timbo la mawe katika kaunti ya Mandera, jambo ambalo lilifanya walimu na madaktari wengi wa eneo la kaskazini kurudi kwao. George anatueleza jinsi anahisi akisikia taarifa kama hizi.
Obviously, I'll feel insecure. I'd be afraid because non-locals, remember, I'm also a non-local. And when a certain people, a group of people who are categorized under the same group I can be categorized, I'll feel frightened and I'll feel unsafe, being a target. But I've come to realize, no, Al-Shabaab and Muslim, they are two different people. Al-Shabaab and Somali, they are two different people. Being a terrorist, I think it's just a choice. It's just a choice. It's just like how somebody who is not a Muslim, who is not a Somali, a Christian, decides to be a rapist. It's just that thing that gets in somebody's head, immorality. Yeah, it's just a person's decisions. It's not a certain religion's decision. Muslim teachings, according to the Quran, I think they're very different from what we see terrorists doing.
Licha ya mashambulizi moja kwa moja kutoka kwa Al-Shabaab, serikali ya Kenya imefanya juhudi za kuhakikisha eneo la kaskazini mashariki limepata usalama tosha. Na sasa eneo hili ni mojawapo ya maeneo nchini yenye usalama mzuri.
Usalama ya Northeastern haswa Garissa kama county saa iko shwari kabisa. Hatuna shida, maofisa wetu wameshika doria ya kutosha na usalama ni tamu. Hata tunaenjoy, tunafanya kazi mpaka masaa yenye tunaita nini tunahitaji. Lakini kitambo zikifika saa 12, saa 1 hivi unafunga kazi, lakini saa hii mambo ni mazuri.
The people who reside here, they are Somalis. Eh? The people who came from Somali, just like I came from Congo forest. So that makes them be associated with terrorism and such brutal activities. But I would highly differ with anybody with such a stereotype or misconception that this is a terror, or people who live there, everybody who lives here is a terrorist. It is wrong. It is not true.
Licha ya usalama kujiri eneo la kaskazini mashariki ya Kenya, Wakenya wengi bado wana hofu.
So what was the response of your parents when they heard news that you are heading to this part of the country to work?
My father was like, no, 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 you cannot go there. Even if it means like just stopping working there in that farm, just stop working in that farm and you find another farm and you work in that farm. But I told him, no, no, no. I had already, okay, that time I had already made up my mind and I knew I'm doing this, I'm going there. So I convinced him, I told him, oh, let's do this. Let me try to go there. If it's the bad place, I'll just come back home. If it is a nice place, I'll just stay, I'll just settle.
Baada ya kufika kaunti ya Wajir, George aliweza kupata taswira tofauti na ile alihadithiwa akiwa nyumbani. Hii ni taswira inayodhaniwa na kila Mkenya aliye nje ya eneo hili, taswira ambayo sasa George anakanusha. Isadin Haji, TV47, katika kaunti ya Wajir.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Isadin Haji kutuletea dhana ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Tukisonga mbele basi ni kuwa mahakama imehairisha kesi ya talaka inayomhusisha seneta wa Meru Mithika Linturi na aliyekuwa mkewe Marianne Kitany. Kesi hiyo ambayo ilikuwa isikizwe hii leo ilihairishwa baada ya Marianne Kitany kupitia wakili wake Danstan Omari Kuiomba mahakama kuchukua muda kuomboleza kifo cha baba mkwewe, babake Mithika Linturi, ambaye alifariki hapo jana baada ya kupata mshtuko kutokana na kesi iliyoendelea ya talaka. Hata hivyo, kinaya ni kuwa Mithika Linturi aliyempoteza babake alikuwa mahakamani tayari kuendelea na kesi hiyo, huku ikisemekana kuwa Marianne alikuwa amesafiri kupanga mikakati ya mazishi ya baba mkwewe.
On behalf of the petitioners, we are not ready to proceed. The reason being that waking up today morning, the petitioner lost her father-in-law. The father-in-law is the father of the respondent, passed on yesterday night.
We should proceed for the reason. Number one, there are many fundamental aspects of the respondent's life which are held in abeyance for close to a year now because of the pendency of this matter. There are many important aspects of the respondent's life which have been held in abeyance and in limbo pending the outcome or the determination of this case. To illustrate, yesterday, Your Honor, we were showing you several properties of the respondent which have been frozen for close to a year now, based on a marriage we claim doesn't exist, but we'll get there. That's just one of the reasons, because I sought to know from my client why they would say we proceed in these circumstances.
The respondent, whose biological father has passed on, is in court today and ready to proceed. And our condolences to the family. But be as it may, and to properly manage the hearing and finalization of this matter, I will adjourn the hearing for today. For one reason that in any event, the petitioner is not in court. However, and going forward, so that we manage this matter appropriately, I will direct that parties avail themselves in court as and when required, and can only seek the court's intervention in terms of them being absent, so that the matter then may not proceed.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa eneo la magharibi ya Kenya limeingia katika vitabu vya kumbukumbu kwa mara ya kwanza baada ya Vincent Mwachi, mkazi wa Munyanya, kaunti ya Kakamega, kuteuliwa kuwa mmoja watakaotuzwa tuzo la Balozi wa Amani la Muungano wa Mataifa. Hii ikiwa ni kutokana na juhudi zake za kimaendeleo katika jamii. Mulindi Keri alikuwa Kakamega na anasimulia.
Baada ya taarifa kuzagaa kuwa mshindi wa mwaka huu wa tuzo la Balozi wa Amani la Muungano wa Mataifa ni mwenyeji wa kaunti hii ya Kakamega, nilizuru kijiji cha Munyanya iliyoko eneo bunge la Lurambi. Hapa tukampata Vincent Mwachi akiwa mtulivu na vyeti vyake kwake nyumbani. Nilitaka kujua safari yake hadi sasa imekuwaje.
Kulikuwa na vita kule Mount Elgon na nilikuwa najaribu kwenda kule nikihatarisha maisha yangu nikijaribu kupatanisha wale watu walikuwa kule nikitumia viongozi wa kanisa, ndipo niregister hili shirika inaitwa Peacemakers Development Group. Alafu kutoka pale nikaja hadi Kakamega nikaregister community based organization pia ambayo inaitwa Peacemakers Development Group. Kufikia wakati wa zile shida tulikuwa nazo wakati ya uchaguzi ya 2008, nikapokea wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali, Nairobi, Nandi, Molo, wakaja hapa Showground na wakafukuzwa na serikali, kaambiwa Waluhya hawezi kuwa IDPs. Niliwatafutia makao hapa Sichirai, nikaanza kuwapea huduma. Na nilikuwa naenda sokoni nachangisha chakula kutoka kwa watu kwa soko, nikilisha wamama 184 na watoto 260.
Kama wasemavyo, riziki haivuti kwa kamba, na kufaulu ni sharti utie bidii, na si bidii tu bali bidii ya mchwa. Hadi kufaulu, Mwachi amejaribu zaidi ya mara 5 bila mafanikio, lakini sasa ametua taji hili.
Mwaka 2014 Nikatoka tena nikaenda Tanzania kuwakilisha mtoto Mwafrika. Sikupata tuzo yoyote. Mwaka 2015 nimetoka hapa nikaenda Uganda nikiwakilisha pia East Africa, sikupata tuzo yoyote, lakini nipata cheti na nikakuwa namba 2. Lakini niliporudi hapa sikupewa tuzo yoyote na serikali wala kaunti. Mwaka wa 2018 nimeweza kupata vyeti viwili. Ya kwanza ilikuwa ya peace ambayo nimeshika hii na shirika la Sweden, kwa kuonyesha kazi yangu ilikuwa mzuri sana. Lakini wakati walikuwa wanapeana awards sikupewa award yoyote na sikulalamika na sikufa roho, nimeendelea kushughulikia wananchi.
Ni safari inahitaji moyo wa utu na kujinyima. Mwachi anaelewa hili fika. Wakati fulani alilazimika kuliuza gari lake ili kuisaidia jamii.
Niliuza gari na nilikuwa nachangia kulisha hao watoto ambayo walikuwa hapa, watoto 200 na wa mama 180 kwa miaka miwili, na pesa zote zilitoka kwa hilo gari langu ilibidi nifidie kusafirisha hao wamama, kuwatafutia makao, mahali ya kukaa na kulisha hao.
Mwachi anayeshabikia amani na usawa katika jamii anasikitika kuwa jamii mara nyingi hupotoshwa na semi za kisiasa ambazo huchochea uhasama.
Mwananchi wa kawaida asije akachanganyikiwa na zile ramsha ramsha za wanasiasa, huku wanatuchochea mashinani, wakifika kule kwa Senate ama wakifika kwa National Assembly wanywa pamoja, wala pamoja, walala pamoja. So mwananchi wa kawaida achukue jukumu la kumpenda jirani yake, kushirikiana na jirani yake. Akikosa hiki ama kile, wasaidiane naye, amsaidie naye, kesho atamsaidia.
Kwa mara ya kwanza mshindi wa tuzo la amani la Umoja wa Mataifa anatoka kwenye kaunti hii ya Kakamega. Bila shaka Vincent Mwachi ni fahari wa kaunti hii. Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, mimi ni Mlindi Keri.
Naam, tuwe na zile nyoyo za utu, wala si zile nyoyo za utukutu. Na daima wambua chanda chema huvikwa pete. Tukiendelea na taarifa zingine ni kuwa ni miaka 13 kwa wakazi wa eneo la Kambi kuishi kwa ufukara baada ya kufurushwa na msimamizi wao alipowaleta wahuni kuwafurusha walipokuwa wakiishi awali eneo la Twiga. Wakizungumza na runinga ya TV47 walidai kufurushwa kwao kulitokana na tofauti kuzuka baina yao na mwajiri wao. Zablon Macharia anatuarifu.
Eneo la Kambi ni maisha chochole ambayo wenyeji wa eneo hili wameyastahimili, huu ukiwa ni mwaka wa 13. Taswira kamili unaokumbana nayo ni majumba yaliyojengwa kwa magunia, jambo ambalo linaweka wenyeji hawa kwenye hatari ya kukumbwa na baadhi ya magonjwa. Tulizuru eneo hili kutambua kiini na sababu ya kuishi katika eneo hili duni, na kulingana na Jane Nyambura, anadai kuwa wazazi wao waliishi katika eneo hili baada ya kupata ajira kwenye shamba hilo la Twiga.
Shamba ilikuwa ya mzungu. Mzungu akaenda akawasa shamba, lakini tulikuwa na kata, alikuwa nakata sisi mshahara. Alafu atatuasia shamba. Alafu saa ile Njenga Karume aliingia, akamtanganya ati serikali inapea hiyo mzungu siku 3. Sasa hiyo mzungu akasikia uoga akaenda. Akawasa hiyo Njenga Karume. Kuwasa Njenga Karume, Karume naye tunafanya kazi kwake. Sasa naye akasukua shamba ingine ya Boikamiti ya majani. Kusukua hiyo shamba ya majani, akapea Boikamiti hii shamba yetu. Sasa Boikamiti tunakaa naye tena, wanasema tunajua hiyo shamba hapa Boikamiti si yao, ni yetu. Kwa maana pesa yetu sikurudishiwa, bana rudishiwa, mzungu alienda naye.
Utata ulipozuka baina ya mzungu na wakazi waliomiliki mashamba eneo hilo, iliwabidi wakazi hao kumchagua msimamizi kwa jina Salome Mwihaki ili kuwasilisha malalamishi yao.
Tulikuwa na Salome Mwihaki, ndio tulikuwa tunahaya yeye ndio atakuwa akituongoza. Haya. Sasa hiyo saba akaaja kutafuta watu ya nje, akaja kuwauzia. Wakati hata sisi alituitisha pesa, sisi tukakosa pesa. Kukosa pesa, Kuwa akitutumia watu wakuja watufukuze. Safari ya kwanza tukakuja tukatolewa milango. Safari ya pili akatutumia watu, alikuwa bwa watu vijana wakatoka Githurai wakakuja kutuchapa kutupiga. Sasa ndio tuliona sisi tutaweza kufia huko, tukaona tutoke huko. Ndio tulitoka huko tukakuja hapa Ruiru tukapiga ripoti.
Swala hili liliwalazimu kukita kambi katika kituo cha polisi na kwa muda wa wiki 2 walipata msaada. Tangu mwaka 2007 wakazi hao wameishi katika eneo hilo kwa uchochole, msaada wao wa kimaisha wakiupata kutoka kwa wafadhili wema.
Kukaa ndio watu kama nyinyi mnakuja, ndio kama unajua ile mtu anaitwa wa Janet Mkulino ndio alikuja akapiga pesa hapa. Hiyo pesa ndio inatusaidia kwa maana watu wengine wa mbali mbali wanaona, wakiona wanakuja na chakula, blanketi, nguo, nini natuletea.
Usalama katika eneo hili umepewa kipaumbele, ijapokuwa wakazi wamenung'unikia kuhusiana na zoezi la sensa.
Meru Wambui na mimi naishi hapa kwa IDP Ruiru. Sasa hiyo ya kuhesabiwa sikuona ikiwa na faida juu ya yale maswali walikuwa wanauliza, kama uko na TV, uko na shamba, na pia wakiangalia wanaona pahali unaishi. Juu hata ukiulizwa hiyo mambo ya hiyo TV, hiyo shamba, huwezi kuwa unakaa hapa ukiwa na hiyo shamba.
Ni maisha chochole ambayo wenyeji eneo hili la kambi wameweza kuishi nayo, huu ukiwa ni mwaka wa 13 pasi na kuweza kupata msaada wowote kutoka kwa serikali kuu au ile ya kaunti. Sasa wanaweza kuomba wasamaria wema waweze kujitokeza ili kitendawili hiki cha umaskini kiweze kuteguliwa. Zablon Macharia, runinga ya TV47 kutoka eneo la Kambi, kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, sasa hivi tunavuka moja kwa moja hadi Afrika Kusini ambapo takriban watu 80 wametiwa mbaroni kufuatia uvamizi wa hivi majuzi ambao ulianza jana katika mji wa Johannesburg. Biashara za watu kutoka nje zimeporwa na kuharibiwa huku magari yakichomwa moto. Maandamano sasa yameenea katika sehemu nyingine kama vile Tembisa na vile vile Pretoria ya Kati. Tazama. Naam, safi kabisa mtazamaji, tuelekea katika mapumziko mafupi. Tukirejea tarejea taarifa za spoti, usiende mbali.
Visa vingi vya ukosefu wa kazi vimewalazimu watu wengi kujitosa katika hustle mbalimbali. Hapa katika Hustle Mashinani tunatambua bidii yako, ubunifu wako na kuikubali kazi yako.
Nafanya hustle ya kuuza chapati na maybe weekends huwa na hustle na kushuka watu nywele.
Fundi ni neighbor wangu, hata hiyo kazi anafanya inamsaidia kulipa nyumba.
Ungana nami Magdalene Wanjiku kila siku ya Jumamosi saa 2:30 hapa TV47, macho na sauti yetu.
Bernard Okoth Ogutu, Kiambu, natoka Kiambu County. Ningekuwa governor, ningepeana kazi kwa vijana.
Karibu mtazamaji katika makala maalumu ya spoti. Kaunti ya Nyeri ilijulikana sana kama ngome ya mchezo wa voliboli na hata kujivunia wachezaji wengi waliochezea taifa. Lakini hayo ni ya hapo awali kunako miaka 80 na 90. Mchezo huu ulififia katika eneo hili na kilichosalia sasa ni kumbukumbu tu za mambo yalivyokuwa. Lakini sasa matumaini yanafufuka upya kama anavyotueleza mhariri wetu Wambugu Yusuf. Tazama.
Matumaini ya kaunti ya Nyeri kuwa ngome ya voliboli kama ilivyokuwa hapo awali yanazidi kufufuliwa huku washikadau tofauti tofauti wakishirikishwa. Mwishoni mwa wiki jana, mbunge wa Mukurweini Anthony Kiai akishirikiana na kikundi cha wanavoliboli waliostaafu kutoka eneo la katikati ya nchi kwa jina Mount Kenya Volleyball Professionals waliandaa kipute kilichonuia kuhimiza na kukuza vipaji miongoni mwa vijana katika eneo hili.
Hapa siku ya leo tumekutana, kuna mchezo wa volleyball ambao unaendelea. Hii mchezo wa volleyball inahusu vijana, watoto, watu wazima, na ni katika ile harakati ya kuamsha mpira wa volleyball hapa katika eneo hili la Nyeri. Hasa ukikumbuka kwamba zamani volleyball ilikuwa imevuma sana katika eneo hili, lakini kwa sasa hivi imefifia kabisa, na unapata bonde la Ufa na mkoa wa huko Western, hapo ndio unapata wachezaji wengi wa Kenya, timu ya Kenya wanatoka. Lakini zamani kama mwaka wa 87 All Africa Games hapa Nairobi, napata wengi wenye walikuwa katika timu ya taifa ya volleyball walikuwa wametoka eneo hili. Kwa hivyo inabidi sisi viongozi tushikane, tujue kwa nini mchezo wa volleyball umefifia. Na ni katika harakati hizo mimi kama mbunge wa Mukurweini nimesema mpira wa volleyball utaamka hapa Mukurweini.
We came together and now we came up with a strategic plan that unless now we focus on youth, we cannot be able to bring back the volleyball to the level that it was back then. So what we decided is that we started with academy in Githurai called Githurai Kimbo, and that academy had a very positive impact because we were able to take like 5 guys in one lot to Strathmore, fully sponsored. And most of the guys, some are engineers, some are in media fraternity, others are in bank. So we thought that if we can start doing that to other counties in the Mount Kenya region, all the way from Meru until up to Nanyuki, I think tunaweza endelea. So tukaanza na tena tukakuwa na academy holiday ya April, tukakuwa na academy huko Murang'a na ikakuwa very successful. Ndio tukasema sasa, juu sasa hiyo tulikuwa tunafanya kutokana na uwezo wetu, tunaweza ingia tutafute other stakeholder. Ndio tuka approach huyu mheshimiwa hapa anaitwa Kiai, tukasema tunaweza join her together, tutoe kitu kidogo, mheshimiwa atoe kitu kidogo ili tukue na academy August. So tukakuwa na academy hapa Mukurweini August na ikafaulu.
Ili kuwatia shime wachezaji chipukizi, timu na wachezaji wenye hadhi ya kitaifa walialikwa pamoja na makocha na marefa wenye ujuzi na tajriba kuu katika mchezo wa voliboli. Hapo awali, mbunge huyu alikuwa ameandaa kambi ya mafunzo ya voliboli kwa chipukizi kwa majuma mawili iliyojumuisha wavulana na wasichana.
Tulianza kwanza na kuhakikisha kwamba tumepata timu katika eneo hili la Mukurweini. Hizi timu zote tukahakikisha zote zimesajiliwa, na mchezaji yoyote ambaye anataka kucheza huu mchezo hakikisha amepata kadi kutoka kwa National Federation. Na sio hayo tu, wakati hii michezo ikiendelea, sasa tuko na league ambayo hapa leo ni ile tunaweza sema tumefika kileleni, ni finals. Hapa Mukurweini tuko na ward 4, kwa hivyo kwa kila ward tumetoa timu mbili mbili. Hizo timu zinakutana hapa ndio tuweze kupata nani mshindi katika eneo la Mukurweini volleyball. Lakini tukifanya hivyo pia tuna mikakati ambayo tunahakikisha kwamba hao vijana pia lazima wafundishwe mbinu za kucheza huu mchezo. Tulianza kwa kufanya hivyo, tukahakikisha ya kwamba tumechukua vijana chipukizi, tukawapeleka katika clinic ya wiki 2 ambayo ilikuwa inafanyika St. Augustine Gikondi Secondary.
Hiyo ilikuwa inahusisha vijana na wasichana pia, na after hiyo clinic nimeona hali yao ya kimichezo imeenda juu sana sana sana.
Hiyo kambi yetu tumekuwa for the last 2 weeks imekuwa sawa, as in tumegain vitu mingi juu hii kitu si ya kawaida. As in si kila mtu anaweza tufanyia hivi. Cause kuna mwenye yako anajua kitu, ametoka kama anajua mbili tatu. Kwangu mi nimekuwa nikicheza, so coach wenye tumeletewa as in wametufunza, as in tukagain kitu hatukuwa tunajua juu wako experience pia.
Juhudi hizi zinaonekana kuzaa matunda ya kuboresha ubora wa mchezo huu tena, kama wanavyokiri makocha na marefa walioalikwa.
Hapa mashinani kuna wachezaji na ni mzuri kuja kuangalia, tuone kama tunaweza pata mchezaji mmoja wawili ule tunaweza endelea mbele kumkochi ili awe mchezaji mzuri. Ni mzuri kwa sababu hata wachezaji wengi ama tuseme youth wanakuwa busy na hapa ndio kipaji itapatikana. Huwezi kuwa umekaa tu chini kwa nyumba na vipaji haiwezi patikana huko, ni kwa kiwanja.
Tumekuja hapa leo Mukurweini, watu ambaye wametoka mbali ili tulete ujumbe wa mchezo wa volleyball kwa vijana na wasichana wa hapa Nyeri. Hapo zamani Nyeri ilikuwa na jina nzuri katika hii mchezo yetu ya volleyball, lakini hasa ikafika ikafifia. Lakini kwa sasa tunataka kuja wale ambaye tuko Central tuweze kulete kuonyesha vijana wetu ambaye walioko na wasichana ambaye walioko, especially wale vijana ambaye wamemaliza shule na wale wasichana pia wako kwa shule na vijana pia wale wako kwa shule, wapate hiyo talanta ya hii mchezo yetu ya volleyball.
Katibu mkuu wa Mount Kenya Volleyball Professionals Gideon Jine anafanya ombi kwa viongozi kote nchini kuiga mfano huo ili kuimarisha viwango vya volleyball hapa nchini.
Ningeomba wabunge wale wamechaguliwa katika mkoa wa Mount Kenya waangalie kulingana na vile Kiai amefanya, watutafute na sisi tuwatafute, na tukienda kwao wakubali tuongee, tusaidiane pahali tunaweza endeleza volleyball. Vijana siku hizi wamepotelea kwa pombe, wamepotelea kwa vitu mingi, na katika taifa letu vijana ndio viongozi wa kesho. Tunaomba ya kwamba wale wabunge tuko nao tunajaribu kuwadama kidogo kidogo, watusaidie kuendelesha volleyball.
Ni juhudi za pekee anazofanya mbunge wa eneo hili la Mukurweini Mheshimiwa Kiai za kukuza vipaji vya vijana hususan katika michezo. Bila shaka ni juhudi ambazo zinastahili kuigwa na kila mmoja, viongozi hapa nchini, ili kukuza vipaji vya vijana. Shughuli zimekuwa nyingi mchana kutwa na sasa hivi ndivyo siku ilivyo katika. Nikiarifia TV47 kutoka eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, mimi ni Wambugu Yusuf.
Naam, shukran sana Wambugu Yusuf, miongoni mwa mahariri hapa TV47. Na kama kawaida TV47 huwa hatugusigusi tu makala, ila tunayachimbua kwa kina kupatia wewe taarifa kamilifu. Kumbuka miji yote ya Kenya TV47 inatetema. Kufikia maji, nitaweza kufungasha vilivyo vyangu nikisema asante sana kwa kuchagua upeo wa TV47. Mimi ni Esha Omar, mtangazaji kwa lugha ya ishara si mwingine bali ni Josephine Ouko. Kwa heri kwa sasa, alamsiki.